Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha' wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha saadatul kiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine tukielezea juu ya tukio adhim ambalo tunataraji Allah subhanahu wa ta'ala akituhafikia kufanyika mapema tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 12 alfajiri mpaka saa 7 mchana. Tukio hili ni tukio la kisomo cha Ahlul-Badri kitakachosomwa mjini Tabora katika eneo la Usagara, kata ya Tambukareli, katika kituo cha Almadrasatul Wataniya. Katika video zilizotangulia tulizungumza ya kwamba Ahlul-Badri itakuwa imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, atarajumu, ni kushambulia uadui, kuuteketeza na kuuangamiza. Na sehemu ya pili tukasema itakuwa ni rajuul adawa, kuurudisha uadui kule ulikotoka kwa njia ya kulipa kisasi. Lakini sehemu ya tatu tukasema alwiqaya, ni kwa ajili ya kukinga. Kisha tukasema Ahlul-Badri itahusisha chupa maalum, chupa ambayo ndani yake kutakuwa kuna vitu saba. Kwanza utakuwemo mbaazi, lakini pia mkunazi, chumvi ya mawe na dawa nyingine nne, dawa ambazo zimepewa jina kuwa ni miti minne. Ndani yake kutakuwa kuna mlinzi, mdawadawa, lakini pia kutakuwa na msungururu pamoja na msaka uchawi. Na katika video zilizotangulia tulianza kuelezea siri aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mbaazi, na leo tutaendelea hapo. Ndugu mtazamaji, vitu hivi viko ndani ya chupa na chupa imezungushiwa aya za Qur'an. Kuna aya kwa ajili ya kushambulia uadui, lakini pia kuna aya kwa ajili ya kurudisha uadui kule ulikotoka, na aya kwa ajili ya kukinga. Chupa yenyewe ni ya mfano huu. Aya ambayo imeandikwa kwenye chupa hii ya kwanza ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Hamkuwaua washirikina, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaua. Na haukutupa ya Muhammad, ulipotupa Allah ndiye aliyetupa. Aya hii imeandikwa na imezungushwa katika chupa hii, chupa ambayo ndani yake kuna mbaazi, mkunazi, chumvi ya mawe na dawa ya miti minne. Lakini pia aya nyingine iliyoandikwa katika chupa hii ni aya ya 9 katika surati Yasin.
Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Na tulieleza aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitumia katika maeneo matatu. Lakini neno jingine ambalo limeandikwa likazungushwa kwenye chupa hii ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, vita vilipotaka kuanza, alichukua mchanga kisha akasema shahatil wujuhu, akaurusha ule mchanga upande wa wale makafiri. Hakubakia yoyote miongoni mwa wale makafiri isipokuwa mchanga ulifika kwenye macho yake na kwenye mdomo wake na kwenye kichwa chake. Makafiri wakasambaratika, nguvu yao ikadhoofika, Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuwafyekelea mbali. Kwa hiyo kuna aya ambazo ni kwa ajili ya kukinga na kuna aya kwa ajili ya kushambulia uadui, lakini kuna maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kurudisha uadui kule ulikotoka. Ndugu zangu, nimesema kwamba kwenye chupa hii kuna mbaazi, na katika video zilizotangulia tulieleza mbaazi unafanya kazi gani upande wa tiba, na leo tutaendelea hapo. Miongoni mwa faida za mbaazi, izalatu nahas wal inkisi wal hasadi wal ain, ni kwa ajili ya kuondosha nuksi, kuondosha inkis. Inkisi ni kitu gani? Ni ule uchawi wenye kuyapindua mambo na kuyafanya ndivyo sivyo. Ni uchawi ambao unatumikishwa na shetani wa kijini, unatangulia kwenye kila jambo zuri analotaka kulifanya mtu kwa ajili ya kumuharibia. Hii ndio inaitwa sihirul inkis. Kwa hiyo mbaazi unaweza ukatumika kwa ajili ya kuondosha inkis, lakini pia ukitumiwa vizuri unaondosha hasadi pamoja na vijicho. Na ndio maana tukasema mbaazi unatumika sana katika kushambulia uadui, kwa sababu nuksi ni uadui, inkisi ni uadui, hasadi ni uadui, vijicho ni uadui. Hivyo basi sehemu yetu ya kwanza ya kushambulia uadui katika kisomo cha Ahlul-Badri, mbaazi utahusika. Mbaazi unaweza ukautumia vipi katika kushambulia uadui? Moja ya njia zinazotumika kushambulia uadui kupitia mbaazi ni kuchukua majani yake ukachanganya na majani ya mkunazi, unayapondaponda mpaka yanalainika, kisha unaweka kwenye chombo maalumu, unamimina ndani yake maji pamoja na chumvi ya mawe. Lakini kabla ya kutumia, andika ayatu ibtali sihri, aya zinazotumika kwa ajili ya kubatilisha uchawi, nazo zinafahamika. Wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wa qala fir'auna atuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-sahara qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa 'isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Fa ulqiya as-saharatu sujada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Zinaandikwa aya hizi kwa wino wa zaafarani, kisha zinachanganywa kwenye hayo maji ambayo ndani yake kuna mbaazi, kuna chumvi ya mawe na kuna mkunazi. Kisha baada ya kuwa zoezi hili limefanyika, thumma yaghtasilu, kisha atakoga yule mwenye athari za uchawi au mwenye matatizo, limuddati sab'ati ayami, kwa muda wa siku 7.
Na jambo hili ni mujarab, limefanyiwa majaribio na wengi wamenufaika na kuyaweka mambo yao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Hiyo ni aina moja ya matumizi ya mbaazi, na ndio maana hilo likazingatiwa na wataalamu, wakatumia mbaazi kwa ajili ya kushambulia uadui na kurejesha kule ulikotoka, lakini pia kukinga, ukawekwa kwenye chupa hii, chupa ambayo imezungushiwa aya za Qur'ani kama nilivyokusomeeni. Lakini pia faida nyingine ya mbaazi, liman arada an yahdhua fi amalihi, anaweza akautumia yule mtu ambaye anataka kupanda hadhi kazini kwake, au kabuli inda nnas, au awe ni mwenye kukubaliwa na watu, jamii imkubali. Atachukua lile gome, atachukua yale magome ya mbaazi, kisha atakausha, atasaga upatikane unga ambao ni laini, kisha ule unga atachanganya na mafuta ya zaituni, kisha yale mafuta pamoja na ule unga atasomea aya, na aya zenyewe ni aya za ibtalu sihiri, kwa ajili ya kubatilisha uchawi kama nilivyotangulia kuzisoma. Lakini kwa kuwa anataka apande hadhi, atasoma zile aya za tanwirul jasad kwa ajili ya kung'arisha mwili, kuutia nuru mwili. Lakini baada ya hapo atakuwa anapaka kwa kushusha chini tena, huku ananuia mvuto, kutia nuru katika mwili wake, lakini akubalike mbele za watu. Jambo hili pia ni mujarab, na ukifanya hivyo limudat sab'ati ayyam, kwa muda wa masiku 7 unakwenda kushuhudia maajabu makubwa katika maisha yako. Lakini moja ya vitu vilivyotumika ni mbaazi ambao tumeuweka katika chupa hii, na chupa hii imezungushiwa aya za Qur'an. Kwa yoyote atakayejiandikisha kushiriki katika kisomo cha Ahlul-Badri cha tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2023 atapatiwa chupa hii ambayo imezungushiwa aya za Qur'ani. Ndani yake kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna chumvi ya mawe, lakini pia kuna ile dawa ya miti minne, na tumefafanua imeitwa miti minne kwa sababu ndani yake kuna mti unaoitwa mdawadawa, lakini pia kuna mti unaoitwa msungururu na mti mwingine unaitwa mlinzi pamoja na msaka uchawi, na tutakuja kuelezea kimoja baada ya kingine namna kinavyofanya kazi katika kushambulia uadui na kurejesha uadui kule ulikotoka pamoja na kukinga endapo vitatumiwa vizuri. Kuna baadhi ya watu wanauliza, shekhe, wewe umejuaje kama vitu hivi vinafanya kazi hiyo? Mambo haya yamekushafanywa na wataalamu na sisi tunafanya siku zote. Na elimu ya tiba, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, mwanawachuoni huyu anasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarub, elimu ya tiba msingi wake umejengwa kwenye majaribio. Jambo unalisoma kisha unafanya majaribio yake, jambo hilo linakuwa basi tayari, likishakuwa hiyo ni tiba moja kwa moja. Na ndio maana tunasema jambo hili ni mujarab, limefanyiwa majaribio na watu wengi wamenufaika nalo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Leo tuko katika kuzungumzia siri aliyoiweka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwenye mti wa mbaazi, mti ambao na wenyewe unakwenda kushiriki katika kisomo chetu cha Ahlul-Badri endapo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikia kufika huko. Lakini pia miongoni mwa faida zilizojificha kwenye mti wa mbaazi, mbaazi unatumika kwa yule mtoto ambaye amezaliwa na amefikisha miaka 2 au miaka 3 na akawa ni mzito wa kuzungumza. Wapo watoto wenye matatizo mfano wa haya, na tumeletewa baadhi ya watoto tumewatibu kupitia mti wa mbaazi na wamezungumza na hivi sasa wanaendelea vizuri tu. Kwa mtoto ambaye hawezi kuzungumza, umri wake umekwenda, wewe unayekusudia kuifanya tiba hii utaondoka asubuhi kabla tului shams, kabla ya kuchomoza jua. Unaondoka nyumbani kwako hali ya kuwa una nafaka. Utachagua we mwenyewe kama ni mahindi, kama ni mtama, kama ni choroko, kama ni kunde, kama ni karanga, we mwenyewe utachagua. Utakwenda moja kwa moja mahala ambapo unapatikana mti wa mbaazi. Kile unachokikusudia kukifanya pale ni kuchukua ile mizizi ya mti wa mbaazi.
Kabla ya kuchukua hiyo mizizi, kwanza mtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa shafi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuponya, na wewe unamkusudia Allah kwa ponyo. Kabla ya kuchuma mizizi yake, fas'alillaha ta'ala an yu'inak wa an yu'ina ibnak likay yatakallama, akusaidie lakini pia amsaidie mwanao ili apate kuzungumza. Ukishamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha unatakiwa utawasuli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya ya 21 inayopatikana katika Suratul Fussilat. Unatakiwa uisome aya hii mara 41 kabla ya kuchimba mzizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii ya 21 katika Suratul Fussilat, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Uirudie rudie aya hii mara 41. Zikikamilika 41, basi tupa ile nafaka chini ya shina la mti wa mbaazi, hali ya kuwa ni sadaka kwa wale wadudu walioko katika eneo hilo. Kisha uchimbe huo mti wa mbaazi. Ukishachimba, funga ile mizizi katika kile kitambaa cheusi ambacho umetoka nacho nyumbani. Kisha rudi nyumbani haraka. Ukishafika nyumbani, weka ile mizizi kwenye sufuria, kisha chukua vipande vitatu vya chumvi ya mawe, tia na maji humo, weka kwenye jiko, chemsha ile mizizi iwive, mchanganyiko na ile chumvi ya mawe. Kisha anza kumpa mtoto wako anywe mara tatu kila siku kwa muda wa siku 7. Unakwenda kushuhudia maajabu makubwa sana kupitia mbaazi pamoja na chumvi ya mawe. Ndiyo maana tunakuambia katika kisomo chetu cha Ahlul-Badri, mbaazi haujakosa humu, lakini chumvi ya mawe vile vile haijakosa humu, kama tutakavyokuja kuelezea namna mbaazi unavyoshambulia uadui, lakini chumvi ya mawe inavyohusika katika kushambulia uadui. Lakini miongoni mwa faida za mti wa mbaazi, tualiju amradha albatni lilummahat. Mbaazi ukitumiwa vizuri unaweza ukatibu maradhi ya tumbo kwa akina mama, iwe ni chango kwa akina mama, lakini kuvurugika kwa hedhi, iwe ni kwa njia za kawaida au njia zisizokuwa za kawaida. Lakini pia kwa wale wa akina mama ambao wanatokwa na harufu mbaya ukeni na majimaji meupe mfano wa maziwa. Lakini kwa wale akina mama ambao wana uvimbe katika female reproduction system, ule muundo wa uzazi, wanaweza wakatumia mbaazi kwa ajili ya kuyayusha ule uvimbe. Lakini mbaazi vile vile unaweza ukatumika kuondoa sihrul maakul au almashrub, ule uchawi wa kulishwa au ule uchawi wa kunyweshwa. Lakini vile vile mbaazi ukitumika vizuri unakwenda kuondosha mashaitani wanaokaa tumboni. Kuna baadhi ya watu wanahisi kuna vitu vinacheza cheza ndani ya tumbo, mfano wa mama mjamzito pindi mtoto anapokuwepo ndani ya tumbo, kumbe ni shetani ameweka kambi ndani ya tumbo. Na wakati mwingine anakwenda kuweka kambi katika female reproduction system, katika ule muundo wa uzazi kwa akina mama. Kwa hiyo mbaazi ukitumika vizuri unakwenda kuyaondosha matatizo yote hayo. Lakini ni vyema basi kwa wenye matatizo haya utumike mbaazi pamoja na hizi dawa nyingine. Msungururu uwepo, mlinzi uwepo, msaka uchawi kidogo sana kwa sababu ni dawa kali, pamoja na mdawadawa. Unakwenda kuondosha matatizo ya tumbo kwa akina mama, kuvurugika kwa hedhi, kutokwa na harufu mbaya ukeni, maji maji meupe mfano wa maziwa, lakini hata wale kina mama wenye uvimbe katika kizazi au tumboni, lakini pia inakwenda kubatilisha uchawi. Mbaazi unatumika sana. Kwa kulizingatia hilo, ndiyo maana mbaazi na wenyewe utashiriki katika kisomo chake, katika kisomo chetu cha Ahlul-Badri, kwa siri nyingi nzito nzito ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza kwenye mmea huo. Kwa hiyo humu ndani ya chupa hii kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna chumvi ya mawe, kuna miti minne na hizo dawa nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akiniwezesha nitakuja kueleza namna zinavyofanya kazi. Lakini mwisho kabisa Kwa nini mpaka imefikia hadi dawa hizi zinashambulia uadui, zinarudisha uadui kule ulikotoka na zinakinga pia? Tutakuja kueleza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe mkazi wa Tabora au katika maeneo mengine katika nchi yetu ya Tanzania, au kwa wale ambao mnakaa nje ya nchi, unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo, tukuelekeze namna ya kujiandikisha kushiriki katika kisomo ambacho tunataraji kukifanya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 12 alfajiri mpaka saa 7 mchana mjini Tabora, eneo la Usagara, kata ya Tambukareli, katika kituo cha Madrasatu Alwatania Dua Center kilichoko chini ya Sheikh bin Zuberi. Kwa hiyo awamu hii ni Ahlul-Badri pamoja na mbaazi, pamoja na kwamba vitu vingine vimo humu, lakini mbaazi ndio umechukua nafasi kubwa sana, na ndiyo maana mti huu wanauita kuwa ni mti mkuu likathrati istimalatihi, kwa sababu ya kukithiri kwa matumizi yake upande wa tiba. Lakini pia miongoni mwa faida za mbaazi, ukichukua yale magome yake ukayakausha kisha ukayalainisha, ukasaga ukapata ule unga laini, unaweza ukachanganya na ambari nyeupe ya baharini, ambapo ambari nyeupe ya baharini aghla thamani, inauzwa kwa thamani ya juu sana. Ukishachanganya una uwezo sasa wa kupaka liizalati nahsi wal hasadi wal aini, kwa ajili ya kuondosha nuksi, hasadi pamoja na vijicho. Lakini unaweza ukatia mchanganyo huo kwenye maji ya vuguvugu ukaoga, unaweza ukatumia kujifukiza. Utafanya hivyo limudat sab'ati ayami, kwa muda wa masiku 7. Unakwenda kushuhudia maajabu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni mbaazi kwa kuchanganya na ambari nyeupe ya baharini. Ndugu msikilizaji, kuna siri nyingi sana katika mmea huu, siri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza ndani yake, na ndiyo maana mbaazi na wenyewe unaingia katika mubahatu sharia, yani katika umumatu sharia, katika ule ujumla wa kisheria, katika vile vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba kwa ajili yetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, bila shaka ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amekuumbieni nyinyi binadamu vitu vyote vilivyomo katika ardhi hii, na miongoni mwa vile tulivyoumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni huu mmea wa mbaazi. Acheni tuutumie upande wa kushambulia uadui, tuutumie kurejesha uadui kule ulikotoka, lakini pia tuutumie kwa ajili ya kukinga. Kama nitakavyoeleza, ukitumiwa vipi unakuwa ni kinga, ukitumiwa vipi inakuwa ni sababu ya kushambulia uadui, ukitumiwa vipi inakuwa ni sababu ya kurudisha uadui kule ulikotoka. Kwa hiyo jitokezeni, mjiandikishe kushiriki katika kisomo kikubwa, kisomo cha Ahlul-Badri. Ukijiandikisha unapatiwa chupa hii. Chupa hii ni kwa yule anayetaka kushambulia uadui ulioko kwenye mwili wake. Chupa hii ni kwa ajili ya kurudisha uadui kule ulikotoka, utoke kwenye mwili. Chupa hii ni kwa ajili ya kukinga mwili. Kwa wale ambao wanahitaji kukinga majumba yao, kukinga maeneo yao ya biashara, kukinga mashamba yao, hao watapatiwa chupa 4, na lengo ni kuzika katika zile pembe 4 za majumba yao au maeneo yao ya biashara au kwenye mashamba yao. Utakapojiandikisha utapewa kadi yako na chupa moja kama unahitaji kurekebisha mwili, au chupa 4 kama unahitaji kukinga nyumba yako au eneo lako la biashara au shamba lako. Unahitaji yote mawili, utapatiwa chupa 5, moja kwa ajili ya mwili na chupa 4 kwa ajili ya eneo unalotaka kulishughulikia. Ukipewa chupa moja kwa ajili ya kurekebisha mwili wako, nenda nyumbani uweke kwenye mto wako wa kulalia. Chupa hii iweke kwenye mto wako wa kulalia, au ifunge chini ya kitanda chako, sehemu ambayo unaelekezea kichwa chako. Hii chupa na dawa zilizomo humu na aya zilizozungushwa katika chupa hii zina uwezo wa kusachi matatizo yaliyoko katika mwili wako na kuyaweka humu, na nitakuja kueleza inasachi vipi matatizo. Matatizo ambayo tarehe 24 unakuja nayo yakiwa kwenye chupa, Kwa ajili ya kisomo chenyewe sasa cha Ahlul-Badri, kuyaangamiza yale matatizo, lakini kuyarudisha kule yalikotoka na kutengeneza mwili na kutengeneza kinga katika mwili wako. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kushughulikia nyumba zao, unaweka kwenye pembe ya zile nyumba. Chupa hizi zitasachi matatizo na kuyaingiza humu, matatizo ambayo utakuja nayo tarehe 24 kwa ajili ya kuyaangamiza na kuyarejesha kule yalikotoka na kutengeneza kinga ya nyumba. Ahlul-Badri hii ni nadra sana kufanyika kwa sababu ina mzunguko mkubwa. Almuhimu watu wajiandikishe kwa wingi. Wewe unayoishi Tabora jiandikishe, unayekaa nje ya Tabora jiandikishe, unayekaa nje ya nchi unaweza ukawasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp kwa namba zinazopita hapo, tukakupa utaratibu namna ya kushiriki katika kisomo kikubwa hiki, kisomo cha Ahlul-Badri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga tuweze kuidiriki siku hiyo. Lakini pia nitakuja hapa kwa mara nyingine kuelezea namna mbaazi wanavoutumia watu wabaya, wanavoutumia wachawi katika kufanya kwao uchawi. Na kwa nini tunaeleza upande wa pili? Kwa sababu likulli shay'in laha dhid, kila kitu kina kinyume chake. Ikiwa wewe unautumia mbaazi kwa malengo mazuri, basi wapo wanaotumia mbaazi kwa malengo mabaya. Lakini pia huo huo mbaazi kwa malengo yao hayo hayo mabaya, unaweza ukatumia aya za Qur'ani ukabadilika ukafanya kazi upande wa malengo yaliyokuwa mazuri. Tukutane katika video ya 4, Allah akituwafikia. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.